Hakuna ubishi katika hili kwamba Kajala hawezi kukaa mbali na Harmonize kwa sasa. Ikitokea pengine Harmonize amesafiri hata kwa siku 3, siku 4, siku 5, basi inakuwa ni tabu kwa mrembo huyu na kwake inakuwa ni shida kwa hiki ambacho ameshare kupitia Insta story yake. Tunafahamu Harmonize yuko kule CONGO kwa ajili ya kupiga show. Ameenda kule kikazi. Sasa huku Bongo inakuwa shida kwa Kajala, na ameposti video hii ikimwonyesha Harmonize hapa akiwa anacheza ama piano fulani hivi, alafu kwenye caption Kajala ameandika "I miss you", alafu kamtag Harmonize na kuweka kimoji cha kopa hivi. Unaona ya kwamba amemkumbuka tayari mpenzi wake, unaelewa zile. Sasa Harmonize pia yeye amechukua video hii au posti hii ya Kajala na kuiposti kupitia Insta story yake. Hapa chini Harmonize ameandika "We are so crazy, no one knows, siku tukishinda wote inakuwaje, miss you too homie Anopama", alafu akamtagi Kajala Frida. Unaona ya kwamba yeye pia Harmonize amemiss na anasema kwamba kuna mtu anajua siku akishinda wote nyumbani, hakuna mtu anajua inakuwaje, inakuwa ni furaha kweli kweli, na utaona kabisa wote wawili wamekuwa wanakumbukana kwa sababu ya kile ambacho tunakiona, mapenzi yamezidi kunoga. Kwa hiyo ikitokea wako mbali, basi wawili hawa wanakuwa wanakumbukana sana na upweke unakuwa ni mkubwa. Ndio maana unaona kabisa hapa wanashare na kuonyesha hisia zao kwamba wamekumbukana. Niambie mtazamo wako wewe ni upi kwa hiki ambacho Harmonize na Kajala wanakionyesha hapa, lakini pia kwako wewe ambaye upo katika ndoa, upo kwenye mahusiano, unamisi vipi mpenzi wako akiwa amesafiri? Inachukua muda gani, pengine siku 2, siku 3, mwezi kumkumbuka? Na pengine ukimkumbuka huwaga unafanya nini? Tuambie sehemu ya comment hapo, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.